Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa kipindi hiki kizuri. Nipende kuchukua nafasi hii kukualika mpenzi mtazamaji wetu, karibu tena katika somo la pekee. Katika wakati huu ni kualika katika somo hili la pekee ambalo linasema aliongozwa na Roho. Aliongozwa na Roho. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na ardhi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wakati huu tunakusifu na kulitukuza jina lako, kwa maana wewe ni Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Tunapoenda kujifunza somo hili, ninakualika sasa uwe nasi, utufundishe, utubariki na utuongoze kwa jina la Yesu, amen. Somo letu linatoka katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 2 na ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 32. Yesu anaandika maneno haya. Luka sura ile ya 2 mstari wa 25 mpaka mstari wa 32, Biblia inasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake aliitwa Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu Biblia inatoa habari zake. Daktari Luka ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Luka, anaeleza kwa umakini mkubwa daktari, na Biblia inaeleza kwa umakini mkubwa, anasema, natazama pale Yerusalemu. Yerusalemu ulikuwa moja ya miji mikubwa katika nyakati zile, na katika mji ule walikuwepo watu mbalimbali, walikuwepo wafanyabiashara, walikuwepo watu watawala, walikuwepo wanasiasa, walikuwepo watu wa jamii mbalimbali wakifanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli za kimaendeleo. Ndiyo, na sasa Biblia inaeleza natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Na jaribu kutazama ni kwa nini Biblia isiwachukue watu wengi mashuhuri, lakini ikamtaja huyu ndugu anayeitwa Simeoni. Simeoni anatajwa katika maandiko matakatifu na Biblia inamueleza ikisema ya kwamba palikuwa na mtu jina lake Simeoni, mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wangu, Biblia inatambua wale wote ambao ni wenye haki mbele za Bwana, wale wote wenye haki wakitenda, wakienda, wakienenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Biblia inawatambua, Biblia inawaona, na Yesu anawatambua, Yesu anawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa mcha Mungu Simeoni. Bwana anawatafuta wacha Mungu. Wako wapi wacha Mungu leo? Wako wapi wacha Mungu katika miji mikubwa na midogo? Bwana anawatafuta wacha Mungu. Biblia inamsema Simeoni alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Bwana anawatafuta wacha Mungu ambao wanakwenda kwa imani, wacha Mungu ambao wanatambua wajibu wao, wacha Mungu ambao kwenda kanisani kwao ni wajibu, wacha Mungu ambao kujitoa kwa kazi ya Bwana ni wajibu wao, wacha Mungu ambao kutoa zaka na sadaka ni wajibu wao, wacha Mungu ambao wanajua kumtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawaona wacha Mungu wake, Bwana anawatambua wacha Mungu wake. Simeoni alikuwa mcha Mungu huyu, alitambua kutafuta uso wa Bwana. Simeoni alitambua kutenda mapenzi ya Bwana. Simeoni alitambua kabisa wajibu wangu wa kwanza ni kutafuta uso wa Bwana, wajibu wangu wa kwanza ni kumtegemea Bwana. Bwana anawatafuta wacha Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha Mungu wa Bwana anawatafuta katika maisha haya, katika siku za mwisho, wacha Mungu ambao watasimama na kutegemea na kutaraji baraka itokayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu alikuwa mcha Mungu wa Bwana akiitarajia faraja ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu Simeoni alipokuwa mcha Mungu, alipokuwa anatenda mapenzi ya Bwana, alipokuwa anaendelea kuishi, kumbe alikuwa anatarajia Kuona faraja ya Israeli. Alikuwa, ina maana ya kwamba huyu Simeoni aliyeongozwa na Roho alikuwa anatarajia kumuona yule Mwokozi ambaye aliahidiwa ya kwamba atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Miaka imepita, miaka imepita mingi, miaka zaidi ya 1500 wakati Agano la Kale likiandikwa, likimtabiri Bwana, likimtabiri Masihi aliye Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na yeye huyu mtu wa Mungu mwenye haki, mcha Mungu huyu wa pekee, Biblia inasema yeye naye pia akatarajia kuiona faraja ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaendelea kusema katika neno lake, anasema akitarajia faraja ya Israeli na Roho Mtakatifu, Biblia inasema na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Haleluya! Wacha Mungu wa Bwana, Roho Mtakatifu siku zote huwa juu yao. Natamani niwe miongoni mwa wacha Mungu wa Bwana. Tamani mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wetu, tamani kuwa miongoni mwa wacha Mungu wa Bwana. Tamani, mimi natamani kuwa miongoni mwa wacha Mungu wa Bwana. Roho Mtakatifu awe juu yangu, Roho Mtakatifu aniongoze. Natamani kuwa mcha Mungu wa Bwana. Bwana nisaidie niweze kuwa mcha Mungu wako. Bwana akusaidie uweze kuwa mcha Mungu wa Bwana. Haleluya. Biblia inasema na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Somo linasema aliongozwa na Roho, na Roho Mtakatifu sasa anayemwongoza alikuwa juu yake. Sasa huyu Mungu Roho Mtakatifu yeye alikuwa juu yake. Alimwambiaje huyu mtu wa Mungu, huyu mwenye haki, huyu mcha Mungu wa Bwana? Sikiliza mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Biblia inasema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Haleluya. Yaani unajua ilikuwa ni tumaini lenye baraka, ilikuwa ni tumaini lenye nguvu. Mungu Roho Mtakatifu akamwambia Simeoni, katika uzee wako, katika umri wako, katika maisha yako, wewe hautaonja mauti mpaka umuone Kristo wa Bwana. Haleluya. Unajua Bwana anapotupatia baraka yake, Bwana anapotoa baraka zake katika maisha haya, Bwana anapoahidi baraka zake, Bwana anapoahidi ahadi fulani juu ya wacha Mungu wake, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kwa wale ambao ni wacha Mungu wake, kwa wale ambao ni wenye haki mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Roho Mtakatifu alikuwa amemuonya ya kwamba hataonja mauti mpaka atakapomwona Masihi Kristo wa Bwana. Haleluya. Unajua ninashangaa neno hili, ninashangaa hata nami Mungu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu anasema alikuwa amemwonya ya kwamba hataonja mauti kabla ya kumwona Kristo aliye Masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu rafiki, ndio maana nikasema ni kweli aliongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio, tazama Roho Mtakatifu akiwa juu yake. Tazama Roho Mtakatifu sasa anamwambia, Mungu anapowaona wacha Mungu wake hutuma wajumbe wake na kuwaeleza ya kwamba hili acha, hili subiri, hili nitakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo sasa yule Roho Mtakatifu lipokuwa juu yake akamwambia, rafiki, pamoja wewe ni mzee. Unajua huyu Simeoni alikuwa mzee, alikuwa anapata changamoto ya magonjwa, alikuwa anaona kama mbona sasa mimi umri wangu imetosha, si Bwana tu aruhusu nilale. Bwana akamtuma Roho Mtakatifu akamwambia, mwambie Simeoni hataonja mauti mpaka atakapouona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie msikilizaji wa mpenzi mtazamaji wangu, Biblia inapoeleza habari hii, Biblia inaposema kisa hiki, Biblia inaposimulia juu ya kisa hiki cha pekee, aliongozwa na Roho. Nimekuambia hapo awali ya kwamba Wale wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kanisani kwao ni wajibu, halazimishwi na mtu. Saa ya ibada inapofika, yeye anakwenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu Roho Mtakatifu amekwisha kumuonya ya kwamba hautaonja mauti wewe mpaka utakapomuona Kristo wa Bwana. Kristo ametoka kwa Bwana, ametumwa na Bwana. Sasa sikiliza neno linasema, anasema katika Luka sura ya 2 fungu la 27, neno linasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema haleluya. Biblia inasema, unajua ndugu zangu wapenzi, watazamaji wangu, ngoja nikwambie neno hili, ngoja nikwambie neno hili mpenzi mtazamaji wangu. Unajua Biblia inaeleza wacha Mungu wa Bwana, wenye haki wanaoongozwa, yani wanatambua wajibu wao. Mcha Mungu yeyote wa Bwana akiwa mahali popote katika mji wowote, yeye anapoongozwa na Roho, saa ya ibada inapofika, wala hapigiwi simu wala haambiwi. Yeye saa inapofika ya ibada utamuona anaongozwa na Roho, anaelekea hekaluni mwa Bwana. Haleluya, anaelekea hekaluni mwa Bwana, maana anaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu wacha Mungu wa Bwana. Bwana akusaidie mpenzi mtazamaji wangu, Bwana akusaidie, Roho wake akuongoze, Roho wake akawe juu yako, na wewe huyo Roho atakapokuongoza saa ya ibada inapofika, kama ni Jumatano, kama ni Ijumaa, kama ni Jumamosi, kama ni jambo fulani, nenda hekaluni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tayari Simeoni aliyekuwa anaongozwa na Roho, na Roho amekwisha kumuonya ya kwamba hataonja mauti mpaka atakapouona wokovu wa Bwana. Sasa anakwenda hekaluni. Haleluya, anakwenda hekaluni. Na anapokwenda hekaluni, wala hakuwa amepatana na wazazi wa Yesu ya kwamba watakapokwenda siku hiyo waende wote hekaluni. Hapa ni Mungu Roho Mtakatifu anawaongoza, ni Roho Mtakatifu anawaongoza sasa, nao wanakwenda hekaluni. Haleluya. Simeoni anatoka nyumbani kwake, wala hajui ya kwamba nitakapoenda hekaluni nitaonana, nitamuona yule Kristo wa Bwana. Hapana, Biblia inaeleza wazi wazi, kwa sababu wazazi wa Yesu waliongozwa na Bwana, kwa sababu Simeoni naye aliongozwa na Bwana. Ndugu zangu, ndugu yangu, unapoendelea kusikia somo la pekee hili, natamani Bwana aongoze maisha yako. Wako watu wanahangaika, wanaongozwa na vitu vya ajabu. Wako watu wanateseka, wanaongozwa na vitu vya ajabu. Wengine wanaongozwa na mizimu, wengine wanaongozwa na miungu mbalimbali, wengine wanaongozwa na watu. Bwana anatualika tuongozwe na Roho wake Mtakatifu. Bwana anatualika kubali kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. Haleluya! Kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Kubali Roho Mtakatifu akufundishe. Kubali Roho Mtakatifu akupiganie. Kubali Roho Mtakatifu akunyenyekeze. Kubali Roho Mtakatifu akutendee yaliyo mema. Kubali Roho Mtakatifu akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wangu, Biblia inasema ili uweze kuona watu wa Mungu, wacha Mungu wa Bwana wanaongozwa na Roho. Tazama kielelezo kati ya wazazi wa Yesu waliokuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Tazama huyu Simeoni ambaye pia aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hawa wote Roho anawaunganisha, hawa wote Roho anawapeleka hekaluni, maana wanaongozwa na Roho Mtakatifu akiwa juu yao. Haleluya! Kubali mtazamaji wangu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unajua Mungu Roho Mtakatifu anapokuongoza, Roho Mtakatifu anaponiongoza, nitatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Utatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Ndiyo, kubali, nami nakubali Roho Mtakatifu aniongoze, maana Bwana amemtuma kwetu, Bwana amemwacha kwetu, Bwana amemleta kwetu ili atuongoze. Haleluya.
Mtazamaji wangu, Biblia inasema hawa wote sasa wakiwa wameongozwa na Roho, ndipo sasa wakaenda hekaluni. Yaani wakaingia hekaluni, wakaingia kanisani katika lugha ya sasa, wakaingia kanisani katika sinagogi au kanisa, wakaingia mle hekaluni. Walipokuwa wameingia hekaluni, Simeoni naye akiwamo ndani ya hekalu, Biblia inaeleza, ndio Biblia inaeleza, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Yaani walimpeleka hekaluni mtoto huyu apate kubarikiwa. Haleluya! Walimpeleka mtoto huyu katika hekalu apate kutakaswa. Walimpeleka mtoto huyu hekaluni apate kupewa nguvu za uwezo wa Bwana. Sasa walipofika katika hekalu wamfanyie kama ilivyokuwa desturi, yeye mwenyewe sasa Simeoni, yeye mwenyewe Biblia inasema yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. Haleluya! Ninapenda ahadi za Bwana, ninafahamu ahadi za Bwana zilizo amina na kweli. Napenda ahadi za Bwana. Rafiki yangu, ahadi ya Bwana ipo, imeahidiwa kwetu, nayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni jambo la pekee, ni kitu cha pekee Bwana amekueleza, Bwana amekuahidi, na sasa anakwenda kutimiza, kwa sababu anaongozwa na Roho, kwa sababu aliongozwa na Roho. Sasa ameingia hekaluni. Hakupatana na wazazi wa Yesu kwamba watakutana hekaluni, hapana, bali Roho Mtakatifu aliwaunganisha nao wakakutana hekaluni. Na siku hiyo Simeoni alikwenda kuabudu, alikwenda kusali, wala hakuwa amepanga kwamba atamuona Kristo wa Bwana, hapana. Lakini sasa ameingia. Alipoingia yeye mwenyewe kwa mikono yake, ninamuona mzee Simeoni sasa amemkamata mtoto Yesu, amemkamata namna hii, amemkumbatia mtoto Yesu. Sasa anasema alipompokea mikononi mwake akamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamshukuru Mungu naye akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ahadi ya Bwana, ninampenda Bwana maana ahadi zake ni za kweli. Ahadi za Bwana ni amina na kweli. Bwana anapoahidi jambo, Bwana hutimiza. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Simeoni sasa amemkamata mtoto Yesu aliye Masihi, aliye mkombozi wa Israeli, aliye mwokozi wetu, aliyeleta wokovu, aliyeleta upatanisho, aliyekuja kutupatanisha, aliyekuja kukamilisha wokovu wetu. Sasa amekuja, amemkamata katika mikono yake, amemkumbatia, naye anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa ruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyosema, maana macho yake yalimshuhudia mtoto Yesu, macho yake yalimtazama mtoto Yesu, kwa macho yake akaona, akatangaza hadharani, akasema waziwazi ya kwamba kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Simeoni anasema macho yangu yameuona wokovu wa Bwana ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa yote, kwa utukufu wa watu wako Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno linasema wakati Simeoni amemkamata mtoto yule, macho yake yakiutazama wokovu. Alikuja Yesu duniani hapa, akaja kuleta upatanisho wa kweli. Alikuja hapa ili apate kutukomboa taifa la Israeli, watoto wa Israeli. Ndio alikuja hapa Alete apate kutupatia faraja, tumaini lenye faraja, tumaini lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anakwenda katika Yohana sura ya 14 fungu la kwanza mpaka la 3, Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni tumaini lenye baraka kwa wanadamu wote, ni tumaini lenye baraka kwa watu wote. Yesu anasema amekwenda kutuandalia makao, amesema amekwenda kutuandalia makao. Tumaini la baraka sana hili, Bwana atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Simeoni ambaye aliongozwa na Roho ndio akauona wokovu wa Bwana, na sisi tuwe na tumaini ya kwamba Bwana amekwenda kutuandalia makao, naye atarudi tena kuwachukua wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji wangu, popote ulipo, kubali kuongozwa na Bwana, kubali kuongozwa na Roho wa Bwana, na kubali kuamini ahadi za Bwana, maana ahadi za Bwana ni za kweli, ahadi za Bwana ni za hakika, ahadi za Bwana hakawii kutimiza ahadi zake. Ametuahidi ya kwamba ameenda kuandaa makao kwa ajili yetu. Oh, nami na ngoja ahadi ya kumwona Bwana akija mawinguni. Hata wewe uwe na tumaini na imani ya kwamba siku moja utamuona Bwana akija mawinguni, kama vile alivyomwahidi Simeoni ya kwamba atauona wokovu wa Israeli, atamuona Kristo wa Bwana. Nasi tubaki katika ahadi hiyo, nasi tutegemee ahadi hiyo, na Bwana atuongoze na Roho wake atuongoze. Simeoni aliongozwa na Roho, naye akaona mambo ya pekee, akamuona Kristo wa Bwana aliyetumwa na Bwana kuja kukomboa jamii ya wanadamu. Hata sisi Yesu anaposema amekwenda kutuandalia makao, siku moja kwa imani tutamuona, siku moja tutamuona machoni mwetu wenyewe, maana anasema tazama yuaje na mawingu na kila jicho litamuona. Yesu anakuja, na hili ndilo tumaini letu lenye baraka, kwa kuongozwa na Roho wa Bwana, kwa kuongozwa na Roho wa Bwana, siku moja tutamuona Yesu akija mawinguni, siku moja tutamuona Bwana akija hewani. Bwana akubariki na Bwana akuinue, Bwana akutegemeze, Bwana akuongoze kwa Roho wake Mtakatifu, hata siku ile tutakapomuona kwa macho yetu, nasi tukaseme hakika wewe ni Bwana tuliyekungoja, nasi tukashangilie na kufurahi, maana macho yetu yamemuona Mwokozi. Kubali kuongozwa na Roho wa Bwana, kubali kuwa mcha Mungu wake, kubali kutenda haki, kubali Roho wa Bwana awe juu yako, naye atakuongoza, naye siku moja kwa ahadi zake tutamuona Kristo akija mawinguni. Bwana akubariki. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba, asante kwa wakati huu wa pekee. Asante kwa mpenzi mtazamaji wetu ambaye anaendelea kufuatilia somo hili. Bwana, endelea kutubariki. Somo la pekee ambalo tunalipata hapa, Bwana, tunaomba nasi utupatie Roho wako Mtakatifu, tukaongozwe na Roho wako, kwa sababu ahadi hiyo ni ya kweli. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika kweli yote, akatusimamie na tukatende yaliyo mapenzi yako. Bwana, tusaidie sana, na Bwana Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza kuyatenda mapenzi yako. Na Bwana, siku moja kwa ahadi zako tukakuone Bwana ukija mawinguni, tukakuone kwa macho yetu, tukikulaki Bwana hewani, tukiingia pamoja nawe katika makao ya milele uliyoyaandaa kwa ajili yetu. Bwana uwe nasi, utubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki.